Yaani kutokana na hali ya barabara ni tunapata shida kinoma yani. Hususani yani mizigo, yani magari ya mizigo ndo yanapata shida. Bora sisi hata boda boda. Ila magari ya mizigo ndo yanapata shida sana. Yani hapa tupo tunasomba matenga, gari za mizigo zinaishia huko, kwa hiyo inakuwa yani hali tofauti tofauti. Sisi tulikuwa tunaomba tutengenezewe tu barabara, tumwagie hata zege tu hapa kama mbele huko mlivyoona. Yani hapo tu tulikuwa tunaomba zege tu, tumwagiwe zege tu basi.
Changamoto inatutesa mno, yaani magari yanaumia, mazao hayafiki kwa wakati Dar es Salaam, hususani biashara zetu huku sisi ni matunda. Kwa hiyo mara nyingi matunda yanaoza mno, kwa hiyo tunapata kwa kweli hasara na adha hii. Sio kwamba labda ni changamoto ya leo tu, ni ya muda mwingi sana, ndo adha yetu ambayo inatusumbua sana. Mara nyingi mvua zikishanyesha kama hivi, basi barabara haipitiki.
Tumefika eneo hili ambalo linakaribia kijiji cha Kinole. Kwa kweli barabara tumeiona si ya kuridhisha. Ninachoweza kusema tu kwamba maendeleo tunayohimiza lazima yaende sambamba na uboreshaji wa miundombinu. Eneo hili liko chini ya usimamizi wa TANROADS na nimewasiliana na wataalamu wa TANROADS na mwenyewe nimejionea kwamba kuna ukarabati unaendelea hivi sasa wa barabara kile kipande kutoka Mkuyuni hadi Kinole. Lakini tunachowaambia wataalamu wetu sasa wabadili mbinu zao, wao wanaelewa zaidi. Kuna maeneo fulani fulani ambako kuna tabaka la zege linatengenezwa katika mazingira kama haya, na hilo limejionyesha zaidi mbele ya safari kutoka Kinole kwenda Tegetero, takriban mita 200 katika awamu ya kwanza na mita 100 katika awamu iliyofuata, mita 300 zimejengwa zege. Tunaamini kabisa eneo kama hili linahitaji zege kwa sababu kwanza kuna mlima, mlima unaporomosha matope. Sasa wananchi wanapata shida, hali inakuwa ya hatari sana, kitu ambacho kwa kweli tutalifuatilia kwa karibu.